Huyu tukimwangalia ni kiongozi ambaye ametosha, ameiva kwa qualification, ametosha kuongoza Kenya na anaweza, lakini ataongoza vipi? Lazima apigiwe kura na watu ya Kenya. Hizi kura atapigiwa na watu ya Kenya, itakuwa namna gani? Mimi niambie watu ya Mlima Kenya tuunge Fred Matiangi mkono kama yeye hajatuonesha kwa dhihirisho ya kwamba nyumbani ameungwa mkono kikamilifu? Kwa hivyo jambo la kwanza, tuko pale presidential candidate wengi, mimi niko pale, nataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tuko na huyu Martha Karua anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tuko na huyu Eugene Wamalwa anataka. Tuko na huyu Kalonzo Musyoka anataka. Tuko na Fred Matiangi sasa amejiunga na sisi. Sisi pale mwisho tutaketi ndio tutoe candidate moja ambaye atakubana na William Ruto. Lazima tufanye hivyo na tutafaulu na tutaketi pamoja, lakini ndio huyu Matiangi akuwe na chance, lazima afike pale kwa meza ya kitaifa atuoneshe na ushahidi ya kwamba ameunganisha jamii ya nyumbani 2.5 ako nayo kwa meza. Sasa ndio tuanze kuulizana, okay, Bwana Fred Matiangi umekuja na 2.5, fine, formula gani tutaweza fanya tukusaidie? Hiyo kura yenu ndio Ruto alikuja naye, kwa hivyo inawezekana, it's possible. Lakini shida pale kwenu ni kugawa kura zenu, zingine mnapatia Raila, zingine mnapatia Ruto, zingine mnapatia nani. Wakati umefika, kama mko serious ya kwamba mungetaka kijana wenu akuwe pale kwa serikali, either president, deputy president ama chief cabinet secretary, whichever, ile tutasikizana, kwa sababu pale tutaketi, lakini tunataka Wakisii wakuwe ndani ya hii serikali.